Jina anaitwa Faraji Hassan Mbulalina. Mimi ni mkuu wa idara ya masoko bandari ya Mtwara. Siku ya leo tuna furaha kubwa kupokea meli ya tano katika bandari yetu ya Kilwa, ambapo hadi sasa tumefikia idadi ya kupokea watalii 493. Kwa ujumla ujio wa meli hizi una manufaa makubwa sana kwa nchi yetu, ikiwa ni mwendelezo wa kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufungua sekta ya utalii, ambapo alizindua filamu ya Royal Tour na haya sasa ndio matokeo yake tunayaona hadi sasa. Hii ni meli ya tano katika mwezi huu wa pili na idadi ya watalii inazidi kuongezeka. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali kwa ujumla, na vile vile tunawahamasisha wa mawakala zaidi wa meli walete meli zaidi na watalii zaidi kwa lengo la kukuza sekta ya utalii, kuongeza kipato cha nchi na mapato kwa wananchi kwa ujumla.
Naitwa Captain Paul Mchwampaka Kawa, ni nahodha mkuu au mkuu wa kitengo cha ubaharia katika bandari ya Mtwara ambayo bado inasimamia bandari za Kilwa, Lindi na Songosongo. Leo hii tumepokea ujio wa meli nyingine mpya kutembelea katika bandari hii ya Kilwa. Meli hii imekuja na watalii takriban 133 na kufanya jumla ya watalii ambao wametembelea bandari hii kufikia 400 na zaidi. Labda niseme kwa ujumla, na kila sababu ya kusema tunafurahia ujio wa meli hii kwa sababu unazidi kuongeza kipato kwa bandari zetu na hasa katika bandari za upande huu wa kusini mwa Tanzania. Na hii yote ni matunda ya ufanyaji kazi wa kitengo cha ubaharia ambayo nikiwa kama kiongozi wake mkuu pamoja na vitengo vingine kama vitengo vya idara ya masoko na idara nyingine kwa kushirikiana kwa pamoja na kufanya kwamba meli hizi wenye meli kuona kwamba ni salama kuzileta katika bandari ya Kilwa.
Naitwa Abdalla Mohamed Mfaume, ni mkazi wa Kilwa Kisiwani. Hapa sisi tuna utalii ambao kwa utalii wetu kama sisi, kwanza kuna kikundi iko hapo cha ngoma, na kuna makaburi hapa Malindi, kuna gereza, kuna msikiti mkubwa ambao ni msikiti wenye tuseme kwamba wenye vichwa viwili. Kwa sisi tunasema kibla teni, yani kibla mbili. Kwa historia kwa sasa hivi kusema kwamba utakuta msikiti wenye kibla mbili hakuna. Ni ule msikiti mmoja peke yake ambao uliokuwa upo unajenga unajaza watu waliokuwepo wengi zaidi. Kuna msikiti wengine mdogo uko mbele kule karibu na Makutani. Kuna Makutani yenyewe imebeba vile vile ina magofu mengi. Kuna Washirazi. Hapo Washirazi pamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna Washirazi ambao ni watu waliozikwa zamani, ni wakazi waliokuwepo katika zama hizo katika magofu. Na kuna Washirazi hapo hapo wamegawanyika katika sehemu ya pili ambao wakazi wa sasa hivi wakifariki pia makaburi yao yako hapo.